Habari Refined Professionals, natumaini sote tu wazima. Sasa leo twende tukaangalie hatua tano za kuchukua ili kupata fursa za kazi. Ndiyo, kuna mambo ambayo ukiyachukua yatakuongezea wewe nafasi za kupata fursa za kazi. Majina yangu ni Miriam Kwembe na ni Certified Business Etiquette Trainer na ninafanya kazi na Mira Etiquette. Sasa twende moja kwa moja kwenye somo. Jambo la kwanza ni kuandaa CV yako. Ehe, kwa lugha ya Kiingereza ama kwa kirefu CV ni curriculum vitae. Na hili ni karatasi ama karatasi mbili tatu zinazoelezea kwa ufupi elimu yako na uzoefu wako. Na hata kama ndio kwanza tu umemaliza elimu yako, labda diploma, degree na kadhalika, ni muhimu uwe na CV, kwa sababu wale waafisa waajiri ama yule mtu anayetafuta mtu wa kujaza nafasi fulani atahitaji kupata walau summary ya elimu na uzoefu wako kabla ya kufanya maamuzi ya kukuita kwenye interview. Na hivyo basi andaa CV yako, na kama haujui wapi pa kuanzia, uzuri ni kwamba hivi sasa kuna resources nyingi tu. Ingia hata hapa YouTube, tafuta namna ya kuandaa CV yangu, how to prepare my curriculum vitae, na watu watakuja kukuelezea kwa kina tu ni nini ufanye. Na wakati mwingine sio kutengeneza kwa sababu tayari unayo, ni kuiboresha. Je, hiyo nafasi ya kazi ambayo unataka kutafuta inaendana na CV yako? Hivyo basi ni kuombe, kama bado haujaandaa ama hauja update CV yako, i-update. Na hili ni somo pana, naamini iko siku tutapata muda wa kulizungumza kwa kina. Ehe, lakini nikutie moyo sana, kwa sababu kitu kingine ni kwamba sio CV hiyo hiyo utatumia kuapply kwenye kazi zote. Hapana. Kila kazi ina matakwa yake, na kazi ya CV ni kukusaidia wewe kuhighlight yale maeneo ulionayo, zile strengths zako, ule ujuzi wako unaoendana na ile kazi. Tuko pamoja. Kwa hiyo tafadhali usiandae cover letter ukachukua na CV yako hiyo hiyo ukawa unaicirculate kila sehemu, hautapata matokeo mazuri. Lazima CV yako ielezee uzoefu, iwe na elimu kuendana na kile ambacho ile nafasi inataka. Ehe, kwa hiyo chonde chonde, fanyia kazi CV yako, uwe nayo kibindoni. Umeiprinti sehemu, lakini vile vile uko nayo kwenye soft copy na unakuwa unaiedit hapa na pale kuendana na nafasi ya kazi unayotaka. Hilo ni jambo la kwanza. Sawa sawa. Sasa umeshakamilisha kutengeneza ama kuboresha curriculum vitae yako. Hatua ya pili sasa ni kuweka profile yako kwenye recruiting agencies. Ehe. Recruiting agencies ni wakala wa kuajiri, yani tuna kampuni hapa nyumbani na taasisi mbalimbali ambazo kazi yao ni kukutanisha wanaotafuta kazi na wenye fursa za kazi. Ehe, kutafuta wanaotafuta ajira, kumradhi kuna kelele kidogo huko nje, kutafuta watu ambao wanatafuta fursa za kazi na kuwakutanisha na wenye fursa hizo. Zinaitwa recruiting agencies. Ehe, na hawa wanapatikana mtandaoni. Kwa haraka haraka nitakutajia baadhi. Kuna Kazi Connect, ni agencies nzuri sana. Kazi yao wanakutanisha watu wanaotafuta kazi na watu wenye kazi. Kuna Empower, agency nyingine nzuri sana. Binafsi nilinufaika sana wakati nikiwa kwenye soko la ajira kupitia agency hii. Kuna watu kama Rada, hawa nilikuwa na mimi nimeweka profile yangu huko. Kuna watu kama Brighter Monday, sijui kama bado wapo, lakini hata hivi sasa ukienda Google ukasearch recruiting agencies in Tanzania, recruiting agencies in Kenya, ama nchi yoyote kule ile ambayo upo hivi sasa, utapata profile mbalimbali za hawa watu. Ehe, utaenda kwenye website zao na ukifika kwenye website yao utaweza kuona nafasi za kazi ambazo wanazo hizi sasa, lakini vile vile watakupa fursa ya wewe kutengeneza profile yako. Kwa hiyo ni muhimu sana uweke profaili yako kwenye hawa watu wenye hii kazi, kwa sababu hawa huwa wanapata fursa za kazi nyingi tu. Nakumbuka miongoni mwa kazi ambazo nilipata kupitia kwenye hizi recruitment agencies ilikuwa ni kazi kutoka yani recruiting agencies ilikuwa ni ya South Africa, lakini ilikuwa ni recruit hapa Tanzania na nikapata fursa, na sio mara moja niliitwa kwenye interview hapa hapa.
Tanzania kupitia profile yangu ambayo ilikuwa kwenye recruiting agencies. Kwa hiyo nikutie moyo, tafadhali tafadhali nenda katengeneze profile yako. Ingia Google, tafuta recruiting agencies Tanzania, na baada ya kuzipata tengeneza profile yako. Hakikisha kwamba unajaza vizuri ile CV, yani usiache magap. Jaza vizuri penye kuweka vielelezo, weka vielelezo na weka profile yako kule. Baada ya kuweka profile yako utaweza hata kuanza kuapply kazi zilizoko pale. Umeshaweka profile, angalia hii kwenye kazi walizoweka hapa ni ipi ambayo mimi naweza nika apply. Na mara nyingi uzuri wa hizi system zao huwa ni kubonyeza tu, unabonyeza tu apply. Ti CV yako automatically inaenda. Apply ti profile yako automatically inaenda. Na kwa vile ni kazi yao, wanapitia zile CV, wanaweza kukupigia simu ikiwa CV yako inaendana na kazi husika. Na kwa ufupi, ni watu ambao ukifanya nao kazi vizuri utaweza kupata fursa nyingi kuliko kama ungetembea we mwenyewe na bahasha yako. Kwa hiyo ni kuombe, tengeneza profile kwenye recruitment agencies. Nenda kwenye Google, andika recruiting agencies Tanzania. Na tengeneza profile kule. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni tumia LinkedIn kukuza wigo wako. Sijui wangapi tunafahamu application ya LinkedIn. Huu ni mtandao wa wanataaluma. Huu ni mtandao ambao umekaa kikazi zaidi. Kule hakuna labda dancing kama mitandao ya TikTok. Kule kuna watu ambao wamebobea kwenye field mbalimbali, kuna watu ambao ndio wanaanza kazi kwenye field hizo. Kwa ufupi, ni mtandao mzuri kabisa unapokuwa unatafuta fursa za kazi. Cha kufanya, nenda kwenye Play Store ama App Store, download LinkedIn. Ehe. Kisha tengeneza profile yako. Tengeneza profile yako vizuri. Hili swala la profile ya LinkedIn ni somo pana, hivyo inabidi kuna siku tuje tukae tuzungumzie tu. Ama ukitembelea, ukipata mafunzo ninayotoa ya namna ya kutumia mitandao ya kijamii kukuza jina na kupata fursa mbalimbali, nimeelezea kwa kina pale kuhusu LinkedIn. Nitaweka link ya hayo masomo kwenye description hapo. Tafadhali tembelea LinkedIn, tengeneza profile na anza kunetwork. Una network vipi? Una follow watu wengine, una accept request watu wanaokufollow, unakuwa una share uzoefu wako. Ehe. Kama tayari uko kwenye ajira ni nzuri zaidi, kwa maana ya kwamba utaweza kusema kazi ambazo unafanya wakati huo. Wiki iliyopita kwa mfano nilienda Morogoro ambapo tulianzisha shamba la mfano jipya. Wiki hii tuko hapa Kariakoo kuzungumza na wafanyabiashara kuhusu kitu fulani. Utaweza kutumia jukwaa la LinkedIn kuonyesha uwezo wako kwenye taaluma ulionayo. Lakini vile vile hata kama hauna ajira hivi sasa, utaweza kutoa maoni yako juu ya masuala mbalimbali yaliyo ndani ya lile eneo ambalo unataka kufanyia kazi. Wewe ni mhasibu, lakini hivi sasa uko nje ya ajira, unaweza ukaenda pale ukachangia mada mbalimbali ambazo wahasibu wanazungumzia, ukazungumzia mambo ambayo watu wakikuona wanaona kwamba wewe unafahamu kitu kwenye hiyo sekta nzima ya uhasibu. Kama nilivyosema, LinkedIn, namna ya kutengeneza profile, namna ya kujiweka kimkakati kule inahitaji uweze kufahamu vizuri kwa kina. Hivyo nikutie moyo, nenda katembelee yale mafunzo LinkedIn imeweka kwenye profile ili kwamba uweze kujiweka vizuri kule LinkedIn. Haya, twende tukaangalie hatua ya nne. Hatua ya nne ya kuchukua ili kujiongezea nafasi za kupata fursa ya kazi ni kunetwork. Kwa maneno mengine, toka nje watu wakuone. Unajua, kama tungekuwa tunaona hivi kwa kuwatazama tu watu machoni, nani ana fursa ya kazi, tungeshangaana sana. Ehe, kwa sababu watu ambao wana fursa za kazi ni wale watu unakutana nao ukienda kwenye swala ama ibada, ni wale watu ambao wakati mwingine unakutana nao tu kwenye matukio ya kifamilia na kadhalika. Kuna mtu kaambiwa, bwana, naomba unitafutie kijana nisaidie dukani hapa. Kuna mtu mwingine kaambiwa, unajua bwana, ningepata mhasibu kama yule wa kwako ningeweza kunufaika. Kuna mwingine ni yeye mwenyewe anatafuta mtu kwa ajili ya kazi yake fulani.
Wakati ni kweli kuna fursa ziko kwenye makampuni na taasisi, kuna fursa nyingine watu wanatembea nazo. Na unapokuwa unatafuta fursa, especially kama hauna kazi nyingine unayofanya, usiwe mwepesi wa kusema mimi lazima tu niajiriwe na benki, mimi lazima niajiriwe na taasisi fulani. Hapana. Kwa hiyo toka nje watu wakuone, nenda kwenye matukio ya kijamii, na ukifika pale usiwe unajifungia tu kwenye kona yako. Hapana. Zungumza na watu, hata kama ni watu wawili watatu. Nenda kwenye mikusanyiko ya kiibada, nenda ndio kamtafute Mungu, lakini baada ya pale salimia watu wawili watatu. Nenda kwenye matukio unapoalikwa na marafiki. Ehe, ni muhimu sana watu waweze kujua ni uzoefu gani uko nao na unaweza ukafanya kazi zipi. Kuwa mwepesi kuelezea watu. Ehe, hakuna aibu kwenye hili. Mnapokuwa mnazungumza pale na wao wanasema tunafanya hichi, tunafanya hichi, na wewe sema kiukweli mimi ni mtaalamu wa masuala ya kilimo, lakini hivi sasa natafuta fursa ya kazi. Hivyo basi kama unajua mwanakilimo yoyote, mkulima yoyote ambaye anahitaji mtu kwenye eneo hili, tafadhali usisite kunijulisha. Unatoa pale namba yako ya simu na watu wanaweza kuwasiliana na wewe fursa inapojitokeza. Kwa hiyo toka nje watu wakuone, ni muhimu sana. Usiseme natafuta fursa ya kazi alafu kila weekend uko kwako. Sasa utapataje hiyo fursa ndugu yangu? Toka nje watu waweze kukuona. Na uzuri ni kwamba kwenye somo ambalo tayari liko mtandaoni na unaweza ukalipata la namna ya kutumia mitandao ya kijamii kukuza jina na kutafuta fursa za kazi na biashara, nimeelezea pale namna hata ya kutoka nje kimtandao. Ehe, kwa hiyo unaweza ukatoka nje kimtandao kwa maana ya kwamba ukaenda Instagram pale ukatafuta kurasa ambazo zinaendana na kile unachokifanya. Unaweza tena ukaenda LinkedIn kama ambavyo nimesema. Kikubwa ni kwamba network, network, network. Usikae ndani. Na cha tano cha kufanya ili kuongeza nafasi za kuajiriwa ni kuvolunteer. Sawa. Kwa haraka haraka unasema mimi nataka nipate pesa kwa siwezi nikavolunteer. Lakini ndugu yangu, inabidi uonyeshe watu kile ambacho unaweza kukifanya ili watu wao waweze kukuamini. Kwa hiyo kwa mfano wewe kama ni mtaalamu wa masoko, wakati bado unatafuta soko la ajira, tafuta wafanyabiashara ambao unaona kabisa hawa naweza nikawapa kitu, naweza nikafanya kitu kikawapa tija kwenye biashara yao. Waambie, bwana, mimi ninaweza nikakutengenezea mkakati wa masoko na nikakusaidia kumanage mtandao wako wa Instagram na kadhalika, na ukaweza kujitolea kwa muda. Wale watu wakiona ile tija, ni rahisi hata ikafikia mahali ukaweza kuwaambia kwamba bwana, mimi nahitaji kukutoza wewe, unilipe kutokana na kile ninachokifanya. Ama hao watu kwa kufurahishwa na unachokifanya, wao wenyewe wakasema unaonaje tutafute utaratibu mzuri ili kwamba tuweze kufanya kazi pamoja. Kwa kuwa mtu mwenye kujitolea. Na unapojitolea sio tu unakuza wigo wako, lakini vile vile unaboresha ule uzoefu wako ili pale unapopata fursa fulani uwe ni mtu ambaye unaweza ukaitendea haki. Basi hayo ndio mambo matano, nikutie moyo, yachukulia hatua. Ehe, kusikiliza ni kitu kimoja, lakini kuyafanyia kazi ni kitu kingine. Na nikutie moyo, wakati uko kwenye mchakato mzima wa kufanyia kazi eneo la kutafuta ajira, fanyia kazi eneo lako la kujiamini. Ehe, lazima watu waone kwamba unajiamini ndipo na wao waweze kukuamini. Fanyia kazi eneo lako la mawasiliano, namna unavyoandika email, namna unavyopokea simu, namna unavyozungumza ana kwa ana na kadhalika. Kwa sababu haya ni mambo yanayokuelezea wewe kwa kina sana. Kwa boresha namna yako ya kuwasiliana, jifunze namna ya kuvaa, boresha uzungumzaji wako wa Kiingereza na kadhalika. Na kwa kulitambua hilo, nimeandaa mafunzo yatakao kuwezesha wewe kufanyia kazi haya maeneo yote ambayo nimeyataja hapa. Cha kufanya, tafadhali fuata link iliyopo kwenye description box, nenda lipia ile ada kidogo iliyoko pale na uweze kujifunza, kwa sababu mwisho wa siku ili mambo yaweze kubadilika lazima mabadiliko yaanze na wewe. Nikushukuru tena, majina yangu ni Miriam Kwembe, ni Certified Business Etiquette Trainer. Tukutane kwenye somo lijalo. Kwa heri.